Nam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana ndani ya Mkubwa Media, hakikisha una subscribe. Bila kupoteza wakati, ninataka nikuletee hii update. Hii ni update ya moto sana. Nai Official Nai ni mwanamke mrembo kabisa. Inaonekana kabisa kwamba huwa anafuatilia zaidi nyimbo za Konde za kwake Harmonize. Sasa ameweza kuzua gumzo mitandaoni kutokana na video ikimwonyesha huku akicheza, lakini pia Nai akiandika bombo kla, inaonekana ni intro ambayo naweza kusema kwamba ni kionjo ambacho Harmonize amekuja nacho sasa hivi. Kichi ni baki ni cha kukoa. Sasa hivi inaonekana Harmonize amekuja na bombo kla. Sasa amekata miuno, amemkatia miuno Harmonize, yani mbele ya Kajala. Yani kama unavyojua, mmoja wako ameshasema Harmonize amerudiana na Kajala. Diva ameshasema Harmonize amerudiana na Kajala. Sasa video hii ni mahususi kwa Konde. Maana yake ni kwamba kwanza amekata miuno ambayo kiukweli wanasema ni miuno ya paka shume, na kwa namna moja ama nyingine Harmonize huwa anapenda vitu hivi kwa sababu yeye kila siku huwa anatuambiaga kwamba anapenda mwanamke mwenye nyama nyingi, au sio? Na tunaona kwa upande wa Nai ameitendea vyema sekta yake hiyo na kukata viuno hasa alivyosikiliza nyimbo ya kwake Harmonize. Kama unavyojua bwana, kizuri bwana siku zote huwa kinamfanya mtu ashindwe kujizuia na kuweza kucheza nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine inaleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa kwake Nai ameshindwa kujizuia na kuweza kucheza nyimbo ya Harmonize. Nyimbo ya Harmonize bwana, tunaona ametoa vibao kadha wa kadha. Sasa ukiangalia kwa upande wa Nai ameonyesha kabisa kwamba amedata na jinsi ambavyo Harmonize anatoa vibao ambavyo kiukweli vinawaacha watu hoi, au sio? Lakini sasa tunaona yeye Nai bila hata, au sio, bila hata aibu akaonyesha kabisa kwamba yeye ameonekana kabisa kwamba hajali lolote linaloendelea katika mitandao ya kijamii, hususan ukiangalia hapo Shukuni yupo katika au sio, yupo katika mawazo stress, na anataka kutoa ngoma kali ambazo kwa namna moja ama nyingine zitaleta impact kubwa, au sio? Lakini sasa hii Nai ameamua sasa kuja kuvuruga kichwa cha Konde na kuja kumpa vitu fulani hivi, au sio, adimu. Ameamua kumpa vitu fulani hivi adimu Harmonize, na inaonyesha kabisa kwamba mwanadada huyu sasa ni kama amekasirika au sio? Sasa baada ya kufanya hayo, Habari Trending wakaposti kaka video bwana, wakaandika naye anaonyesha alichobarikiwa. Je, anamkuta Poshy Queen? Ndio ilikuwa ni comment yao. Sasa maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali yameweza kujitokeza hapo chini, na mmoja na kusomea maoni ya wadau. Mmoja kaandika mwaka huu mpaka Bombo Kla achanganyikiwe. Poshi mzee sasa hivi mali mpya hiyo hapo. Umesema tunasomemesha pongezeni basi wanawake wa fanyeni kazi na chini kuzurura zura. Kazi tunayo walai. Mngesema wewe ndugu mwandishi naye umemjua jana, naona uandishi wa kipuuzi kweli. Haya, uje unasema watu wanataka range na kuungwa, chezea wewe, manake watu wanataka range. Ukifuatilia vizuri unagundua kabisa kwamba Kajala ni mnufaika kwenye project ya Harmonize. Maana yake kwamba Harmonize ndio project. Kwa hiyo kama Harmonize ndio itakuwa ni opportunity, ni fursa. Kwa hiyo fursa ukitumia vizuri basi unakuwa unapata kile unachokitaka. Mmoja anasema kwamba tupo na Harmonize mpaka nyashi zimuue. Mmoja anasema Bobo Kla kazi unayo, Mloganzila itawaponza watoto. Mmoja kaandika tembo njoo huku. Aya, umalaya tu, vidada vimaarufu maskini sana vinategemea mdango tu, cheki hapo kati harufu mpaka huko niliko, ndio maana mnatumika kwa anyway, msema kwamba ila wambea mnajua kutafsiri au sio? Kwa namna moja ama nyingine Waambie wanajua kutafsiri. Kwa hiyo mi habari yangu tayari nishaiwasilisha kwako mpenzi mtazamaji. Kwa hii miuno ya Nai, unahisi pengine atakuwa anamchezea Harmonize, pengine anamdatisha, pengine kwa namna moja ama nyingine aweze kubadilisha mtazamo, kwa namna moja ama nyingine aweze kumwangalia labda anafaa na kuweza kureplace nafasi ya kwake Poshy Queen. Dondosha mwenyewe kisha na subscribe.